Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kwanza tuanze kwa kusalimiana.
Bwana Ahmed.
Tujasalimiana kabisa mwana hii Kitenge hapo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Salamu muhimu.
Ni kweli. Salamu ndio kila kitu.
Basi
Bwana Ahmed, mimi niko vizuri. Vipi na wewe uko vizuri hapo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Ndio.
Na wewe Maulid Kitenge ndio utakuwa MC kwenye tamasha letu la Simba Day.
Naam, naam toi, naam toi. Ubaya ubaya. Ahmed, mimi sijakusalimia.
Baya ubwela.
Ahmed, mimi sijakusalimia kwa sababu umekuwa muongo sana mdogo wangu. Si ajabu ukaniambia habari za usiku sasa hivi.
Bale. Legendary umebukia Sports Arena.
Umekuwa muongo muongo sana Ahmed.
Leo mmenifurahisha sana leo.
Leo
Kwa nini jioni? Legendary. Hiyo ndio maana ya ubaya ubwela, yani popote ulipo.
Ndio, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, twende kazi. Swali linasemaje?
sawa. Swali ni umesikia kwamba Kibu yupo Ulaya? Una taarifa hizo? Kwa sababu juzi tulizungumza hapa na mwenyewe ukasema kwamba we mwenyewe hujui, unasubiri taarifa kutoka kwa wakubwa. Sasa taarifa ni kwamba kutoka kwa meneja wa Kibu D yupo Ulaya.
Okay. Taarifa za Kibu Denis kwenda Ulaya sina taarifa hizo. Mara ya mwisho taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba Kibu Denis yupo Kigoma na sisi tulikuwa tukisubiri arejee kutoka Kigoma. Labda nielezee kwa ufupi ilivyokuwa hadi kufikia hapo. Baada ya ligi kumalizika, kila mchezaji akasambaa na kuenda, na Kibu Denis akaenda zake kupumzika Marekani, na baadaye tukawatangazia tarehe ya kurudi kwa ajili ya kuja kujiunga na kambi kuendelea na pre-season. Kibu akasema passport yake inakaribia kujaa, imebaki miezi chache, kwa hiyo asingeweza kupata visa mpaka abadilishe passport mpya. Tukamwambia sawa, basi tutakaporejea kutoka mapumziko moja kwa moja uje ofisini, twende uhamiaji, twende tukashughulikie passport. Na kweli akarejea, na baada ya kurejea tukafanya mawasiliano na watu wa uhamiaji, akaenda akapata passport yake mpya. Baada ya kupata passport yake mpya tukasubiri ailete ofisini kwa ajili ya kwenda kukatiwa visa, na ndio maelekezo ambayo tulimpa kwamba baada ya kupata passport yako mpya njoo twende tukakukatie visa. Ikapita siku kadhaa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukamuuliza bwana, mbona hauleti passport kwa ajili ya process za visa? Akasema kwamba nimesafiri, nipo Kigoma. Tukamwambia hakuna shida, wewe endelea na safari yako, lakini tupe passport tuendelee na mchakato. Utakaporejea unakuta visa iko tayari na moja kwa moja unasafiri kwenda pre-season. Akasema ya kwamba passport iko nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam, na funguo ya chumbani nimesafiri nayo, hakuna mtu ambayo anaweza ku access kwenda kuichukua passport na kuleta hapo klabuni. Kwa jambo likawa limeishia hapo, na hiyo ndiyo taarifa ya mwisho ambayo mimi niko nayo kwamba ipo Kigoma na passport iko Dar es Salaam. Ameshindwa ama amekosa mtu wa kuja wa kuleta hiyo passport kwa sababu ameifungia chumbani. Baada hapo ameendelea kuwasiliana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na yeye kuja kujiunga na wenzie aende pre-season. Sasa binafsi yangu baada ya taarifa ile ya mwisho kwamba nipo Kigoma, passport iko Dar es Salaam, sijapata taarifa mpya hapo ya kitu gani kinaendelea. Lakini kuweka sawa sawa, sisi kwa upande wetu kama taasisi tumefanya kila kitu kwa 100% kwa mchezaji. Kwanza ni kumwongezea mkataba, pili ni kumlipa fedha zake zote, na tatu ni kumshughulikia aende pre-season. Kutojiunga na kambi mpaka muda huu, mwenye majibu Sahihi anaweza akawa ni mchezaji mwenyewe, na kwa kuwa ninyi ni chombo cha habari tena kikubwa na watu mahuri hapo, ningewashauri muweze mkamtafuta na mchezaji mwenyewe. Inawezekana akawa na sababu nyingine ya msingi ambayo inamfanya asijiunge na kambi mpaka sasa hivi, lakini kwa upande wetu kama Simba tumetimiza wajibu wetu kwa 100%.
Ahmed, tunafahamu kwamba kila ofisi inakuwa ina taratibu zake. Nyinyi kama Simba, mchezaji mmekamilisha kila kitu kutoka kwake, hajafika kambini mpaka saa hii. Ni hatua gani pengine mna mpango wa kumchukulia?
Kila taasisi ina mienendo yake, wanaita code of conduct. Sasa siwezi nikawaambia hapa tutafanya kitu gani kwa mchezaji. Muhimu tu ni kwamba mpaka sasa haijaenda vile ambavyo ilitakiwa kwenda. Tafsiri yake ni kwamba kuna vitu amevikiuka. Kwa hiyo kama kuna kuchukuliana hatua, basi itakuwa ni hatua ya ndani, lakini tutawajulisha, jamani, kutokana na 1 2 3 tumefikia 1 2 3, ama tumechukua 1 2 3.
Ahmed, lile striker lipo huko mazoezini.
Hilo striker lipo na linafanya balaa kubwa mazoezini, na jana tumecheza mchezo wa kwanza wa kirafiki, tumemgonga mtu bao 3, na jambo la kufurahisha, Jean Charles Ahoua ameweka goli 2.
Bwana wewe.
Huyu ni kiungo mchezeshaji, huyu ni mchezaji ambaye anakuja kuifundisha Afrika namna ya kuchezesha timu, Jean Charles Ahoua. Lakini goli jingine limefungwa na Augustine Okejepha. Huyu ni kiungo mkabaji. Kuna viungo wakabaji wengine wa kizamani wenyewe wanajua kazi yao ni kukaba tu, yani ni kuzuia tu. Sasa Augustine Okejepha anakuja na somo jipya la kiungo mkabaji, namna ya kuwa kiungo mkabaji na wakati huo huo unasogea kwenda kuisaidia timu yako kupata bao. Kwa hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 8 tutakwenda kuona mpira wa tofauti sana, watu wakitimiza majukumu yao kwa aina tofauti mno. Anayechezesha timu anaichezesha kwa namna ya tofauti na ile ambayo sisi tumeizoea, na anayekaba anakaba kwa aina tofauti sana na ile ambayo sisi tumeizoea.
Baya wa. Bwana ubaya bora.
Baya ubwela, mwaka huu balaa kubwa linakwenda kutokea Tanzania.
Asante sana Ahmed, tukushukuru.
Umeridhika na swala la Kibu?
Ndio.
Nimeridhika, asante.
Sasa wewe ulivyo unaweza ukanipigia tena jioni kwenye Sports Court ukaniuliza swali hilo hilo.
Ndio. Mimi nitamdhibiti.
Dhibiti
Mpaka kieleweke. Nitakupigia kupata mwendelezo. Je, mna lolote chochote?
mpaka aende pre-season, si ndio maana yako?
Mpaka aende pre-season tuone, au la, mpaka tusikie mengi na mengineyo.
Bwana, hili unakaba sana. Twende Morogoro kesho.
Sawa, limeisha hilo.
Aje kufanya nini?
Limeisha hilo.
Mke wa mtu huyu.
Ngoja nikuombee ruhusa kwa kitenge hapo. Ruhusu Mwanaidi kesho aende Morogoro.
Basi hamna neno. Hilo tutalimaliza, limeisha.
Limeisha.
Na lejendari ameridhia.
Ameridhia.
Mimi sijaridhia, najua tabia zako.
Nakwenda na kurudi.
Hiyo sawa.
Hiyo sawa. Bwana, hii ni Sports Arena ya Wasafi FM na amesikia position ya Simba
Ameturudisha tena kule kule.
ameturudisha kwa sababu yuko Kigoma.
Ameturudisha kwamba mchezaji ndio yuko kwenye nafasi ya kulielezea, na mchezaji huwa haongei mwenyewe, anaongea management, na management tena ndio imetuambia tuiulize.
Management club.
Kwa hiyo bado hapo hatujakaa vizuri.
Sarakasi bado ni nyingi, lakini yote kwa yote mchezaji yuko Ulaya.
Sarakasi unawezaje ukachukua 300 ya watu alafu ukaondoka bila ruhusa kwa mwajiri wako?
Bwana, huu unahesabika. Wakati mwingine huu unaweza ukahesabika kama wizi.
Kama ni kweli
Maana kama ni kweli alafu klabu haijui na wewe umeshachukua 300 umeweka mfukoni.
haijui, lakini kama ni swala la kisoka, Maulidi, kama ni swala la kisoka limempeleka Ulaya, labda trial au anakaribia kuuzwa, hakuna dhambi yoyote, ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo Simba wanaweza wakaja nje wakasema bwana mchezaji nani yuko trial au amepata timu, tuko kwenye mazungumzo na hiyo timu.
Ndio.
Simba wameshawahi kumuuza Eli Joseph Norway, wameshawahi kumuuza Eme Norway.
Norway, ndio nakumbuka. Ndio.
Yaani sio vitu vya siri.
Haruna, ndio.
Haruna Washindwa kuuza Sweden, sio vitu vya siri, lakini hiyo sintofahamu kwa mashabiki inawaumiza.
Ndio.
Washabiki wanataka kikosi kitimie. Unajua msimu uliopita na Clatous ilikuwa hivi hivi, timu iko Uturuki, Chama iko mjini. Sasa hivi timu iko Misri
Ile Chama alikuwa na madai.
na alikuwa anaonekana na alikuwa anasema
Angalau ile Chama alikuwa anadai.
hii sasa hakuna taarifa yoyote.
Hii Kibu hadai, kashawekewa mzigo wote, hakuna taarifa yoyote, mchezaji hayupo kamili.
Na meneja anasisitiza kwamba useme
Na meneja anasisitiza uongozi ndio useme. Unauliza Ahmed, Ahmed anakwambia ninachokifahamu sema mara ya mwisho tulijua yuko Kigoma. Kigoma. Na